Uchungu unaopitia, gharama unazoingia, shida unazopitia sasa hivi ndio darasa hilo, unapita darasani. Mungu anataka kuone kwenye hilo darasa utashinda. Manake maisha na madarasa mengi. Mungu akiweka nguvu, Roho Mtakatifu akiuishwa, unauona ukuu wa Mungu. Shetani wakati mwingine anataka ujione kwa namna ya kupondwa pondwa na kudharaulika, lakini katika huko huko ndo unafukuliwa. Anasema dhahabu lazima ipite kwenye moto, si ndio? Ili ing'ae. Sasa ni wakati wako wa kupita kwenye moto. Pita kwenye moto, ukimaliza simama kwenye kusudi. Usiache kwenye moto ukateketea. Unapita kwa imani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuuisha Roho Mtakatifu ndani. Kama unataka kumuona Mungu, kama unataka kuthibitika, kama unataka Mungu aliangalie neno lake ili uinuke hapo ulipo, lazima Roho Mtakatifu ahusike. Lazima uishwe ndani. Yaani ukitaka kuona vitu kwa viwango vikubwa, mimi ndo nasemaga chagua moja. Utaki kumtumikia Mungu katika kweli, utaki kuuishwa ndani, utaki neno likue ili uweze kupanda viwango, nenda tu kwenye uchawi. Maana mwisho wa siku utabaki mtu wa katikati, yani ueleweki. Si unajua eh? Na ndio maana Biblia inasema watu itafanyaje? Itawatapika. Maana ueleweki. Kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo. Yaani upo upo tu. Amua moja. Biblia inasema amua leo. Kama ni moto au baridi, usiwe vuguvugu. Yaani ukikaa hapo kuwa vuguvugu ni kupoteza muda. Hivi tunakuja kanisani ili tufanyeje? Tuonekane tunakuja au ili mwisho wa siku Mungu adhihirike na twende mbinguni au ni nini? Mimi kila siku nikilala naambia Mungu, hata kama ukiniza parapanda saa hizi, ni rehemu, usije ukaniacha hapa duniani. Maana nimeshamkanyaga shetani vya kutosha. Ukiniacha hapa atanifanyaje? Kwa hiyo hata kama nimetenda dhambi nusu saa, nikumbushe tu kabla ya parapanda nitubu. Yaani asiniache, ndio maombi yangu. Usiniache wala usiache uzao wangu. Kwa sababu nishamkanyaga sana. Na tuko hapa tunakanyaga shetani. Tulikuwa tunakanyaga saa zile pale. Sasa ole wako ubaki. Akikukuta zamu yako. Mimi nasemaga ikifika jioni wakati unaomba, tafakari, tafakari hivi leo kwenye ufalme nimeweka nini? Kwa hiyo nimesema kupitia majaribu jamani, Mungu anatupitisha. Ukimwona Yusufu alikopita, unaona kabisa Mungu alikuwa anamtengeneza kwa yajayo. Kwa kitu kingine cha nne ni kupitia watu wengine. Wakati mwingine Mungu anaweza kutuvusha au kuonesha kile ambacho kimewekwa ndani yetu kupitia watu wengine. Unajua unaweza ukakaa hapa sasa hivi. Kuna mtu sasa hivi ameshaona hivi kumbe, akaanza kuchukua hatua. Kwa kupitia mimi, mwingine anaweza akaamua kuchukua hatua. Mimi na vijana wengi, mimi najitaga mama wa wengi, na wengi wamechukua hatua. Kwa hiyo kuna muda mwingine namtukuza Mungu yani. Wewe una kitu kikubwa, sisi ndio nyinyi tunawategemea kwa sababu mnazo nguvu. Mungu anawategemea nyinyi hasa katika nyakati hizi za mwisho. Yaani nyinyi mdhihirike, nyinyi mthibitike. Kwa sababu kwa kuthibitika kwenu neno la Mungu linauishwa. Nyinyi mkifanya vitu vya ovyo Mungu anatukanwa kwa sababu mna nguvu, uovu wenu unatembea sana kwa sababu ya nguvu mlionayo. Lakini uzuri wenu utatembea zaidi kwa sababu katika ujana huu watu wanategemea mfanye mambo ya ovyo. Lakini katika ujana mkaonekana mnafanya mambo. Ndio maana mtoto akionekana anahubiri, watu wanashangaa. Sababu sio kitu cha kawaida, wanategemea mtoto acheze. Lakini uwekezaji uliofanyika pale ndio maana mtoto anahubiri. Kwa hiyo wewe katika usichana wako, katika ukijana wako ukafanya vitu vikubwa, watu washangaa, huyu katika umri huu. Mungu hana umri, ndio maana alimwambia Yeremia, nimeweka maneno yangu. Hilo swala la umri ni la kwako. Mimi nimewekeza. Kwa hiyo usijitazame kwa udogo. Mnanielewa mabinti? Tunataka mabinti ambao ndoa haikupi kichaa, unaacha kumtumikia Mungu. Jamani sijaolewa. Kila ukienda sehemu niombee niolewe, niombee. Yaani ndio imekuwa maombi ya watu. We tenda kazi ya Mungu. Mume atakuja tu. Tena atakuja wa Bwana. Anakuja wa Bwana. Wala uhangaiki. Wala uhangaiki. Ukienda kwa maombi ya mabinti utakuta tunalia machozi nini? Mume, he Mungu, nipe mume. Wewe unachelewa. Yaani wewe kaa kwenye kusudi. Mungu analeta kila kitu. Kila kitu kinakuja. Mume wako atakuja. Tena inawezekana mume anakuona kwenye kuomba. Sasa huyu ndo mwenyewe. Anaomba namna hii, huyu ndo mwenyewe. Hapo hapo unapata mume. Hapo hapo unakuwa unaombea nchi sasa. Sio unaombea mume. Mungu anasema fanya ya kwangu nifanye ya kwako. Ndio hivyo. Lakini wewe kila siku unaombea mume, hujali nchi na vita, watu wana shida nchi, wewe ni mume tu. Hivi nchi yetu kwa tunapigana, wewe mume atakusaidia nini? Kuna watu hata ukiambia jamani hapa sasa hivi tuingie kwenye toba, Yeye ataanza toba maneno mawili, akitoka hapo, Mungu naomba mume. Yaani nyinyi mnaendelea na toba. Yeye naomba mume. Au mwingine anaomba mke. Au mwingine anaomba kazi. Jamani tuombee nchi. Yeye mko jamani nchi, jamani kuwa na utulivu. Yeye Mungu naomba kazi. Hivyo watu tukipigana pia kazi utaenda? Huwezi kwenda. Kwa fanya ya Mungu kwanza. Fanya ya Mungu afu Mungu atafanya ya kwako. Sawa vijana? Yaani wewe mtumikie Mungu afu utamuona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Yaani hapo hapo kidogo utapanda. Leo umepata ka 20, kesho 40. Kwa sababu mimi ninachosema siku zote kwa nyinyi vijana, ufanikiwe rohoni na ufanikiwe mwilini. Yaani tuone ufanikiwe mwilini. Nataka nione hivyo viwango vyenu kwenye mwili, mabinti zangu, vijana, itakuwa nzuri. Ni rahisi sana kusema mimi naenda kukusanya watoto yatima hapa na watunza hapa na wanawalisha neno, wakitoka wao wamelisha, wameiva, wamemtumikia Mungu. Ni rahisi. Itakuwa ni rahisi kwenda kukusanya wagonjwa, kuwaambia neno la Mungu, ukitoka pale kila mtu jamani kilo 5 5 za unga. Sio unatoa chakula cha rohoni, haya neno la Mungu, watu wanapiga miayo. Watakuachia neno lako hapa. Wana njaa ya kimwili. Huna hela. Wakija wenye hela hapa wakigawagawa hela, kesho nakuja jamani nimekuja kuombea neno, wanakataa. Ah, tumelala bwana. Kumbe wajua wewe maneno matupu, hamna kitu. Sio, mnanielewa? Lakini nyinyi ndio tunataka tuone uchumi ukinyanyuka kwenye kanisa kupitia nyinyi. Asije mtu mwingine ambaye hamjui Mungu akaweka mkono ndani ya kanisa akaliharibu kanisa. Kwa hiyo ninataka mjue hiyo thamani ili mkiishika nyinyi uchumi, ina maana kila kitu kinakuwa, maana rohoni mko vizuri. Tukileta hapa kinanda tunajua kweli kinanda kimetoka kwa mtu wa Bwana. Tutapiga na Mungu atasifiwa. Sio kinanda kimetoka kwa mataifa kinakuja kupiga hapa. Inakuwa kelele machoni. Mnashangaa muone uwepo. Kumbe tayari kuna kitu kimepachikwa. Sasa hivi wanaingia hadi makanisani. Wanapachika kwa sababu ya fedha na kwa sababu sisi tuko tayari. Haya jamani nitaleta kinanda. Hey, mnafurahia. Hamjui kinatoka wapi. Kumbe ndio kinakuja kuwafisha, kinaua kanisa. Lakini nyinyi hapa mkiinuliwa mmoja mmoja mkasimama, mkaanza kusema Bwana sisi mtumishi milioni 10 hapa kalete vyombo. Sifa zikimwagwa Mungu anatukuzwa. Kesho hiyo milioni 10 inarudi, unaenda kusaidia kanisa lingine. Mungu anatukuzwa. Hivyo watu wa Mungu tunashikilia uchumi na Mungu anatukuzwa na tunakuwa kiroho na kimwili. Kwa hiyo nakutia moyo hapa, usilale, usilale. Yaani mpaka ulijue kusudi, usilale. Hivi unalalaje ujue umekuja kufanya nini? Ni sawa sana mtu ufike posta afu ujue unaenda wapi? Ujue unaenda wapi? Umekaa pale nakuja la Mwenge Mwenge upo. Kariakoo upo. Mbagala upo. Yaani ujue unaenda wapi? Ndio, yani kama hujui kusudi lako ndio uko hivyo. Sasa usikubali kuwa hivyo. Yaani usilale, usitulie, pasitulie. Mwambie Mungu hapa hatutatulia. Mimi kulijua kusudi nilitumia siku 90. Sio 90 tu za kuhesabu leo 1 2, 90 za kufunga na kuomba. 90 mfululizo, miezi mitatu. Nianza mwezi wa 8 mpaka wa 11. Sema siachi mpaka nisikie. Nilijua nimeitwa kwenye kuongea ndoa wapi sasa? Ndoa ni pana. Hiyo kujua wapi ilinichukua siku 90. Na nilimsikia Mungu kwa viwango. Na nilikutana na vitu vya ajabu mno na vya kutisha. Lakini nilijua nikasimama. Kwa hiyo usilale. Anisikia binti ulioko hapa? Achana mambo saizi ya kuombea ndoa. Achana mambo ya kuombea mke. Sawa? Mwambie Mungu nataka nijue kusudi langu nini, kwa sababu kwenye kusudi ukishalijua utajua nimpate nani. Na utampata huko kwanza kwenye kusudi, mtapatana huko. Mungu anawakutanisha watu. Kwa hiyo tumesema kupitia watu wengine. Kupitia watu wengine tunajifunza, kupitia watu wengine tunatiwa moyo, kupitia watu wengine tunaweza kuangalia safari ya mtu mwingine ikakujenga na wewe. Mimi nimesema hapa kidogo tu kwa habari ya kijana wangu. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anapita kwenye nyakati ngumu, mzazi anaumwa nini, isikutishe. Mwambie Mungu. Mungu hajawahi kushindwa jamani, sisi ndio tumeshindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mwambie Mungu tu. Na anakupa ujasiri, uogopi. Inawezekana isiwe ugonjwa, inawezekana isiwe nini, inawezekana hiyo historia yako inakufanya upite pale ili Mungu akutengeneze kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo tafuta kujua Mungu ameweka nini. Usilale. Yaani kuanzia leo usilale mpaka ujue Mungu ameweka nini ndani yako. Kuna mtu mmoja aliniambia, mama niombee. Yaani nina budget kabisa hadi ya shela, lakini sina bibi harusi. Na kweli katika kumuombea Mungu akaniambia ombea moyo wa mke wake. Na hayupo. Kwa hiyo ina maana yupo sehemu Mungu anatengeneza moyo. Kwa hiyo inawezekana hata wewe kwako yupo. Mungu anataka wewe kwanza ulijue kusudi ili usimame, akimleta huyo huo tayari ushajielewa. Usiyumbe. Kwa hiyo kwenye kusudi jamani, nataka nikuje hapa nikute watu wameshajua. Si ndio?
Nataka nikute komaa na Mungu. Yaani Mungu anasema. Mungu anasema. Kwa hiyo tumesema kwanza kabisa Mungu anaonyesha uwekezaji wake kupitia neno. Nataka nifanye summary hapo. Lakini pia anaonyesha uwekezaji wake kupitia Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaweza tukaupata uwekezaji wa Mungu kupitia majaribu ambayo tunapitia, lakini mwisho tumesema kupitia watu wengine. Kwa hiyo tunaweza tukatafakari. Tunaona kabisa kuna ile wengine wanafanya uwekezaji kwa ajili ya wengine. Unamwona Elia, ana impact kwa Elisha, kazi inaendelea. Kwa hiyo kupitia wengine Mungu anauisha kila alichowekeza ndani ya mtu na mambo yanaendelea. Unaona Elisha anakusanya nguo za Elia, anaendelea kuichapa kazi. Kwa hiyo tunaweza tukapitia, labda kwa kumalizia, tupitie tu mifano kadhaa ambayo watu ambao Mungu aliwekeza ndani yao. Tukimwangalia Musa kwa mfano. Unaona Musa historia yake, amezaliwa lakini anawekwa kwenye kijisafina kidogo, anachukuliwa anaenda kuishi kwa mfalme. Sijui kama umeisoma historia ya Musa. Anaenda kuishi pale, lakini Mungu anamtengenezea kuona taswira ya uongozi kwenye ile nyumba, kwenye jumba la Farao. Anachukuliwa binti Farao, lakini Mungu anavyotengeneza mazingira, binti Farao anatafuta mtu aliyejifungua karibuni amnyonyeshe, anamrudisha kwa mamake. Ananyonya kule, lakini yuko kwa binti Farao. Ameishi pale na mwisho siku Mungu anamtengeneza baadaye. Musa anaingia kwenye mauaji, lakini baadaye anaenda Midiani kule, anaendelea kutengenezwa. Ametengenezwa Musa njia yote aliyopita Mungu alikuwa amewekeza vitu, anataka vile vitu wakisimama vionekane. Ndio maana hata ilipofika wakati wa Musa kutumika, Mungu tayari alikuwa ameshampika. Akajikuta tena anaenda kuwatoa watu wale wale kwa Farao. Kamwambie Farao. Naye bado anaona kama ana hofu. Sasa hawa wakiniuliza nitasemaje? Anasema waambie niko ambaye niko amenituma. Mimi Mungu nimekutuma hii kazi. Na Mungu hawezi kutuma tu from nowhere. Mungu haibuki kama sisi, niseme tu wewe nichukulie maji ya kunywa. Amesha kuandaa. Akikutuma na maana tayari amesha. Kwa hiyo usiogope. Mungu anaenda pamoja na wewe. Ukimwangalia pia Mfalme Daudi. Hizi nakutajia utaenda kusoma mwenyewe. Kwa habari ya Musa pale nenda kasome Kutoka, kiweza kitabu chote. Ni vizuri sura ya kwanza ya pili, utaona uwekezaji wa Mungu, namna Musa anavyojifunza akiwa Midiani kule anajifunza uvumilivu, sura ya 3 ile utaenda kusoma. Lakini pia angalia kwa Mfalme Daudi. Mungu alimchagua Daudi mbali kabisa huko. Akiwa mdogo Mungu alimuona, lakini udhihirisho wake kutoka kwenye uchungaji katoka, amedhihirishwa nguvu, ameenda kupambana na Goliathi. Nafikiri kwa nini? Mungu alikuwa anamtengenezea roho ya ujasiri kwa sababu ya vile vitu ambavyo atakwenda kukutana navyo. Ukienda kusoma kwenye Samueli wa kwanza pale utapata habari za Daudi. Lakini angalia Yeremia. Yeremia aliandaliwa. Mungu alishawekeza roho ya unabii ndani yake. Lakini wakati wa kuibua anaujua Mungu. Yeye alikuwa anajiona mdogo, lakini Mungu aliona katika umri ule tayari anafaa kulitumikia kusudi la Mungu. Ukienda kusoma kitabu cha Yeremia pia. Lakini angalia habari za Yohana Mbatizaji. Angalia maandalizi hata ya kuzaliwa kwake. Ndio maana sasa someni Biblia, mkisoma hivi vitu mtaviona. Yohana. Unaona Yohana anaandaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ujio wa Yesu. Yaani tayari kusudi lilikuwa, kwa sababu Yesu anakuja lazima mtu mmoja atangulie, kuisafisha njia, kuwarudisha watu. Inawezekana wewe leo uko hapo umekalia uwekezaji ambao Mungu ameuweka na kuna watu nyuma wanakwama kwa sababu wewe hujatoka. Kwa hiyo jitafakari, angalia Mungu ameweka nini ndani yako. Lakini katika yote ninapoenda kumaliza, niseme kitu kimoja. Katika kuomba kwetu na kusoma neno, tuhakikishe tunamsikia Mungu. Yaani hicho ndio kitu ambacho naona ni point ambayo huwa tunaimiss katika kuomba kwangu. Yaani miaka yangu ya kukaa kwenye kuomba hii michache, nilikuja kugundua hicho kitu. Tunamiss sana point ya kumsikia Mungu. Wengi tunapenda kuomba, yaani kuomba watu waombe, watu tukaomba, lakini mtu mwambie kaa kimya lisali moja au nusu saa, msikie Mungu, anaona kama anapoteza muda. Jamani, hivi wewe hata kama ni baba, yaani mtoto wako aje anaongea tu pepe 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 pepe, akimaliza chup anaondoka. Sasa utajibu saa ngapi? Mungu ni baba. Nilifundishwa kitu hicho na rafiki yangu mmoja. Akaniambia ukishaomba, ilikuwa 2022, kaa kimya. Yaani utapata vitu vingi, ndio sehemu ambayo unapata vitu. Kwa hiyo nikaanza kupractice. Hello.
Yaani Mungu anaweza kuletea kitu cha au kamstari kap. Wachungaji hao wanajua kwa sababu huko lazima wamepita sana. Yaani unasikia tu kitu, hata kitu cha kufundisha unapewa hapo hapo chap hivyo. Kwa hiyo jifunze sana kumsikia Mungu. Wakati mwingine unaweza kusema Mungu, leo nataka nikusikie. Afu unakaa unatulia. Basi